Siku tatu zimepita tangu tulipopokea taarifa za msiba wa mfanyabiashara maarufu sana kutoka nchini Msumbiji, Ginimbi. Na tukaona baadhi ya posti za mastaa kibao wakimposti kwa kuwapa pole familia na nini, lakini wengi wakimposti kama ishara ya kumwenzi mshikaji, kwa sababu mshikaji bwana, maisha yake alikuwa ni maisha fulani safi. Ni mshikaji ambaye alikuwa hana dhiki kiukweli, alikuwa hana shida, alikuwa anajiweza na kujitosha kabisa. Na mshikaji alikuwa anampunga ile mbaya, na alikuwa na mahusiano na dada mmoja ambaye alifahamika kwa jina la Zodwa, na Zodwa huyu alikuwa ni mpenzi wake, japo kuna stories ambazo zinasema waliwahi kuachana na nini, lakini kuna wengine ambao wanasema mpaka walishawahi watu hao kufunga ndoa bwana kanisani, lakini mwisho wa siku wakaachana na walifanikiwa kujenga nyumba moja ya kifahari kubwa sana. Nikukumbushe tu kwamba Ginimbi alifariki kwa ajali ya gari ambapo alikuwa ametoka klabu alfajiri, yeye pamoja na washikaji zake watatu, akiwa na jamaa yake mmoja na wakina dada wawili ambao walikuwepo humo, ambao wameweza kutambulika of course, lakini wao waliweza kuteketea kabisa, yani kwa kuungua na moto mpaka kubaki majivu, pamoja na gari hiyo ya kifahari ya Rolls Royce ambayo imekuwa ikimilikiwa na watu wachache sana katika tasnia hii. Wengi wamekuwa wakishutia movies tu pamoja na kushutia nyimbo, lakini kuzimiliki wamekuwa ni wachache. Hasa jamaa alikuwa anamiliki pamoja na gari zingine za kifahari, lakini hii ndio ambayo imempelekea umauti wake Ginimbi. Na walikuwa wametoka club mida ya saa 11 hivi asubuhi, na wakagonga magari matatu na gari yao ikahama njia na kwenda kugonga nguzo ambapo ikawaka moto, na Ginimbi alikuwa wa kwanza kuokolewa. Baada ya yeye tu kutolewa muda mfupi, gari hiyo ikateketea kwa moto moja kwa moja. Sasa kukawa na maneno mengi kwenda hapa na pale na hivi, lakini mwisho wa siku ndo hali imeshakuwa kama hivyo. Na kwa taarifa tu za haraka haraka ni kwamba Ginimbi atazikwa siku ya Jumamosi, na watu wamesema kwamba siku hiyo watu watavaa white tu. Yaani washikaji wa karibu wa Ginimbi wameweza kusema maneno hayo kwamba siku hiyo watavaa ni white tu, kwa sababu mshikaji alikuwa ni mtu fulani ambaye ni smart na alikuwa anaaminia sana mitindo na fashion, na alikuwa anapenda sana kuvaa nguo za makampuni yale ambayo tunajua kabisa yanafanya biashara ya nguo kali za kisasa, nikimaanisha Versace pamoja na Gucci, lakini bila kuwasahau Fendi na makampuni mengine mengine mbalimbali. Mshikaji alikuwa anapenda kuvaa nguo hizo na kweli alikuwa anapendeza. Hata ukiangalia katika posti zake zote mshikaji yuko vizuri, na ambaye alikuwa anaaminia sana kuwa akasema, akaamua kwamba siku hiyo wote watavaa white kwa ajili ya kumwenzi mshikaji na kuenzi usmart wake ambao alikuwa nao. Na wameongezea tu kwamba siku hiyo ya mazishi au kwenye kaburi lake baada ya kuzikwa kutamwaga dola nyingi sana, yani pesa mingi sana zitamwagwa kwenye kaburi lake, ikiwa ni ishara ya kuenzi maisha ya bata ambayo alikuwa akiishi mshikaji. Of course mshikaji alikuwa anakula bata sana nchi tofauti tofauti, hususan pale South Africa, Msumbiji pamoja na nchi zingine za karibu karibu. So washikaji wamesema watamwaga dola nyingi sana kwenye kaburi lake. Kwa hiyo na hii naamini ni kwa mbele tu, ingekuwa kama kwetu hapa Tanzania, naamini Waswahili kesho asubuhi tu tungekuwa tumeshaamkia kwenye kaburi la Ginimbi, lakini kwa sababu ni mbele pia naamini ulinzi utakuwa mkubwa, kwa sababu sio kitu cha kawaida, na sijajua ni upi utakuwa uamuzi wa serikali, lakini hayo ni maneno kutoka kwa friends wa karibu wa Ginimbi ambao wamezungumza hivyo. Na mazishi yatafanyika siku ya Jumamosi, na huyu ikumbukwe tu alikuwa ni shemeji yake na Zari the Boss Lady, yani alikuwa ana date na rafiki yake Zari, huyu mwanadada Zodwa ambaye ni mfanyabiashara pia na amefanikiwa, of course ana hela na yeye na yuko poa, ni mshikaji wa karibu wa Zari, kwa ni kama shemeji yake Zari. Tuliona posti yake akimpa pole mwanadada Zodwa, lakini pia akimwambia yuko bega kwa bega pamoja na yeye kwa kila hatua ambayo anaipitia kwa wakati huu wa machungu mazito ya kuondokewa na mpenzi wake. Lakini pia familia ya Ginimbi ikaweza kuzungumzia kuhusiana na nyumba ile ambayo kumekuwa na tetesi mbalimbali. Watu wengi walikuwa wakidai kwamba Zodwa sasa hivi ndo anatakiwa kuwa mrithi rasmi wa nyumba hiyo, anatakiwa kuwa msimamizi wa kila kitu cha Ginimbi, lakini kumbuka Ginimbi pia ana familia yake. Lakini stori za chini chini na za karibu zinasema kwamba katika ujenzi wa nyumba hiyo ya kifahari ya Ginimbi pia mwanadada Zodwa ana mchango mkubwa sana hapo kwenye hiyo nyumba mpaka kukamilika. Kwa hiyo watu wakasema ana haki zote za kuweza kuwa mrithi wa nyumba hiyo, lakini familia awali ilitoa tamko kwamba itaifanya nyumba hiyo kama malengo ya marehemu Ginimbi. Alidai kwamba siku atakapotokea ametoweka, nyumba hiyo iwe ni sehemu ya kufikia watalii watakaokuwa wanaenda kutalii maeneo hayo. Sasa baada ya watu wengi kuanza kuposti na kuzungumzia hili la mwanadada Zodwa kuweza kuwa mmiliki wa nyumba hiyo kwa sasa hivi, yani kuwa mrithi, Bado familia haijazungumza chochote na naamini kwamba familia hii ipo kwenye mazungumzo pamoja na mwanadada huyu, so tusubiri tu kuona ni jibu gani ambalo litakuja ama watatupatia nini kipya. Hii ni Rahe TV, ni kusii tu kama bado hujasubscribe, bonyeza maneno mekundu yameandikwa subscribe, kisha bofya alama ya kikengele hapo kuweka dhamana ya kuwa wa kwanza kupata taarifa moto pale zinapojili tu kutoka hapa Rahe TV. Mimi ni Keston Cyprian, tukutane wakati mwingine. Sasa tofa imejiloki hapa afu inaendelea kurekodi. Nasema ni imejiloki bahati mbaya afu inaendelea kurekodi.